Yes, karibu sana kwenye EP Entertainment Postmortem. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Ben the MC.
Peace is fine, man.
Niaje my G?
Kama kaa always niko poa.
Always una drip sana.
Yeah, we keep dripping, we keep shining.
Yeah man. Got a big shout out to you my G.
Vibe sana mwanangu.
Okay, let's keep in touch.
Yeah.
Oh, kodi kali au sio bana?
Yeah.
Washikaji wa maduka mnayumba wapi? Anatakiwa mtuvishe alafu tuwape mashout out hapa.
Yeah.
Okay. By the way, moja kati ya story ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na issue ya mtangazaji Oscar Oscar. Of course amekuja na ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Mniombee akiwa na Joh Makini pale ndani, umeelewa vizuri, lakini kitu kikubwa ambacho ameibua ni kile kitu ambacho amekizungumza mle ndani.
Yeah.
Lakini hiyo sio issue ambayo imetuita hapa kwa sababu aliitwa na BASATA na ameshapewa miongozo everybody know. Lakini kilichotuleta hapa ni kwamba ile concept yake alipotizi ngoma alizungumza kwamba hip hop imekufa, yani industry ya hip hop imekufa. Kwa hiyo yeye anakuja kuiamsha hip hop. I don't know kama ni upcoming artist ama vile ambavyo yeye amesema, lakini kikubwa ni kwamba tuichukulie hii concept ya kwamba hip hop bongo imekufa. What's your take?
Kwanza mimi nianze moja kwa moja. Hip hop haijafa. Hip hop ikifa lazima itafufuka.
Haijafa hip hop bongo.
Hip hop always iko pale kwa ajili ya kuisemea jamii, kwa sababu tunafahamu kabisa kwanza imeanza sasa hivi ni zaidi ya miaka 50 sasa tunazungumza.
Yeah man. Yeah, sure.
Ipo kwenye system, iko kwenye peak na miziki mingi inakuja, lakini yenyewe na maintain pale pale kwa sababu ipo kwa ajili ya yani kutoa unyonge kwenye jamii. Yani hip hop ipo kwa ajili ya kuzungumzia uhalisia zaidi wa maisha, yani kuweka vitu viko wazi.
Yeah.
Ndio maana ukisikia mtu anasema mimi ni hip hop, basi jue huyo mtu ni knowledge kinoma, yani kwamba anajua vitu vingi sana, yuko deep. Na issue ya Oscar nampongeza kwa kuwa na uthubutu wa yeye kuweza kujaribu kutikisa industry.
Yeah. Big time.
Yeah, kabla hajaachia ngoma yake alizungumza, watu wakasema watu akatengeneza tension hiyo kwamba anakuja na kitu gani huyu kwenye hip hop.
Big time. Anakuja na nini huyo? Yeah.
Yes, finally akafanikiwa kuweza kuiachia ngoma yake ambapo humo ndani kamshirikisha Mwamba Kaskazini Joh Makini.
Mwamba wa Kaskazini.
Ni ngoma inaitwa Mniombee, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Na of course tunapaswa kumwombea sana.
Kwa kile ambacho anakizungumza mle ndani.
Yeah, kweli Oscar anafaa kuweza kuombea. Mwamba akaliua kweli anapaswa kuweza kuombewa. Of course mimi nilipenda uthubutu wake. Cha kwanza kuweza kufanya uthubutu kuingia kwenye game na kutengeneza hiyo mileage.
Yeah man.
Imagine ni ngoma ya kwanza, lakini akasumbua sana mitandao na akatengeneza tension kubwa ambayo yes, shout out kwake.
Shout out.
Lakini tukija kwenye upande mwingine, ngoma imepata mapokezi makubwa kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi na zaidi ya views 100,000 na inakaribia siku mbili sasa hivi. Unaona kwa mapokezi yake ni makubwa, watu kweli kila alichokitarget amekipata, kwamba alitaka kuona kutiz watu wajue kwamba anakuja kwenye muziki, watu wanamjua kwenye masuala ya uchambuzi, masuala ya kimichezo zaidi, misemo na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Kuja kwenye upande wa muziki watu pia wamempokea vizuri, licha ya yeye kuweza kuja na ngoma ambayo ina ukakasi kidogo kutokana na namna ambavyo lyrics zake alivyoziandika, lakini pia namna pia alivyokuwa na flow, flow yake binafsi mimi nasema hajapita kwenye flow nzuri.
Watu wanasema kama ana ubaba Levo fulani hivi.
Yeah, of course,
Ni kama ngoma iliandikwa na Baba Levo, mistari iliandikwa na Baba Levo yakaja akapita.
Lakini yeah, Baba Levo akakanusha pia kwamba yeye hajafanya hiyo kitu.
Ajani. Watu wengi wanaizungumzia.
Yeah, kwa hiyo uandishi wake ni poor, delivery yake ni poor, lakini pia kwenye uandishi pia ni poor.
Yeah.
Yaani mimi naona kabisa ni yani anafaa kuweza kujifunza. Na Joh Makini alipaswa pia kuweza kumsihi kwa sababu kwenye game kitambo Joh Makini.
Yeah, sure.
Ukisikiliza verse ya Joh Makini, akianza Oscar akifika Joh Makini, kuna namna unaweza ukatamani kumsikiliza Joh Makini tofauti na Oscar.
Keep in touch hapo hapo. By the way, nashindwa kuamini ama kuelewa Joh Makini ilikuwaje akakubali kushiriki kwenye single kama ile. I don't know kama kuisikiliza ama alikuja tu akakuta mdundo akaingiza verse zake na Oscar akaingiza verse zake, lakini of course before ngoma hata haijatoka kwamba final alishindwa kuisikiliza na lazima uibless pia ngoma ifanyaje, ngoma itoke.
Lazima usikilize bwana. Yeah. Hiyo ndio iende mjini.
Sijajua kwa nini Joh Makini alikubali pia ku jump in Kwenye track ambayo ina content kama ile.
Yeah, of course, yeah, pengine yeye anafahamu zaidi labda lengo lake ilikuwa ni nini, lakini tukiangalia ni kama vile Oscar anajaribu kuzungumza kwamba yeye ni mkosefu.
Yeah.
Yeah, idea yake ni nzuri sana kwamba yeye ni mkosefu, na tukija kwenye jamii pia, yeah, namna alivyofanya delivery watu wameichukua delivery yake, watu wameipokea negative, lakini ukiangalia ni namna kabisa inaonyesha kwamba vitu ambavyo amevimba viko katika jamii, kuna watu wanaishi hayo maisha na wao pia wanapaswa kuweza kuwa sawa, kwamba wanapaswa kuweza kuombea na vitu kama hivyo ili hayo maovu yaache na vitu kama hivyo.
Na watu wamuombee. Au alivyofanya delivery ndio imekuwa. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wake alifanya vizuri sana kuja na idea. Idea ni nzuri, lakini kwenye upande wa delivery yake kidogo ilikuwa na ukakasi na vitu kama hivyo, watu hawajapenda navyo.
Yeah.
Lakini moja kati ya kitu pia ambacho nimekipenda, baadhi ya wasanii wa hip hop wamejitokeza na kuzungumza, akiwemo One the Incredible, akiwepo Zaida, lakini pia akiwepo na P the MC. Hao ni moja kati ya iconic wakubwa sana. Unavyozungumza hip hop ya Bongo, lazima baadhi, I mean katika listi yako hawa ni watu lazima wataje. Na of course wamekuja kazungumza na kila mmoja kazungumza kwenye ngo yake, wana akisema akazungumza kwamba hawamtambui kwenye chama la hip hop, au sio? Lakini pia P the MC akampongeza yeye kuweza kuwa na uthubutu, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanapenda hip hop. Unajua hip hop imecombine watu wengi sana katika engo tofauti tofauti. Unajua kuna mwanasiasa ambaye anapenda hip hop, kuna daktari ambaye anapenda hip hop, kuna dereva ama rubani ama mtu yoyote ambaye anapenda hip hop. Lakini kuna namna unaona kabisa bana, mbona kama mimi naipenda hip hop afu kuna vitu navikosa kwenye hip hop. Labda au mimi nijaribu kufanya nini? Pengine unakuta ndio hicho kitu ambacho kimemdrive Oscar akaamua kuingia pia kwenye game, akafikiri kwamba akiingia basi atakuwa ameikata ile kiu ambayo watu wengi kama yeye wako nayo.
Kimemdrive.
Actually watu wengi sana wanatamani kuipata ile taste halisi ya muziki wa hip hop. Yaani watu wanataka kusikia maneno, watu wanataka kusikia punchline, watu wanataka kusikia ujumbe kama ambavyo hip hop ilivyoanza hapa nyumbani Tanzania ilivyokuwa.
Fundi. Yeah.
Yes, watu wana miss sana ile generation, japokuwa sasa hivi generation sasa hivi watu wamebase sana kwenye flow. Mtu ukisikiza verse ya kwanza unaona mtu anatembea na flow tu, lakini ukijaribu kuzisikiliza ni upati kitu. Wapo baadhi ya MCs kama kina Max Cortez, ni mtu ambaye unamsikiliza, Fresh Like R unamsikiliza, Disaster Vina unamsikiliza. Hao ni miongoni kati ya rappers ambao ukiweka ngoma zako uzisikiliza unatoka na kitu, unapata kitu ambacho unakitaka, unapata package nzima, unaenjoy. Lakini kuna baadhi ya generation hapa wao wanaamini kwamba biashara ya kwamba hip hop ngumu sio biashara. Actually hip hop haijawahi kuwa ngumu. Ni namna tu watu wanaitafsiri kwamba hip hop ni ngumu.
Hapo Beni.
Hapana,
Labda tu.
mtizame mtu kama tumzungumzie, tuchukue mfano mdogo, tusiende mbali sana. Tuje tu hapa nyumbani Tanzania, sio? Tumchukulie mtu kama Fid Q, au sio? Yaani Fid Q japokuwa watu watazungumza kwamba ameimba mapiano na vitu kama hivyo, lakini ukija katika upande wake wa hip hop, hata kama ni nyimbo ya kubang, utasikia ujumbe. Sijui umeelewa? Utapata
Okay, sasa tuweke clear hivi. Kwanza watu lazima waelewe, umeelewa vizuri.
Yeah.
Hip hop sio aina ya muziki.
Yeah, hip hop culture ni utamaduni.
Hip hop ni culture. Hip hop ni utamaduni, umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini kwenye utamaduni kuna element ambayo inaitwa rap.
Yeah.
Umeelewa vizuri, ndio ile ambayo watu wanaifanyaje?
Yeah, rap namna unavyofanya, hip hop namna unavyoishi.
Wanaifanya. Umeelewa vizuri. Hip hop ni ule utamaduni ambao wewe unauonesha kwenye maisha yako.
Yeah.
Umeelewa vizuri, na ndio maana sometimes ukikuta mtu mwingine ni kati ya element hizo za DJ inaingia hapo, lakini kuna kitu inaitwa break dance, kuna graphics, umeelewa vizuri, hizo zote zinaingia kwenye nini?
Uchoraji pia ni hip hop. DJ ni hip hop. Watu wa dancing pia ni hip hop. Yeah.
Kwenye hip hop. Sasa hip hop ni utamaduni.
Yes.
Sasa watu wasilete kwamba msanii fulani anaimba piano sio hip hop. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hip hop ni utamaduni, kwamba mimi nina utamaduni wa kuisemea jamii.
Ni culture
Umeelewa vizuri? Sasa kuisemea jamii, mimi naweza nika rap kwenye niniliu, kwenye beat ya mapiano. Umeelewa vizuri? Naweza nika rap mule, lakini pia nika present ujumbe fulani ambao unatuma somo kwenye nini?
kwenye jamii,
Kwenye jamii. So ni moja kati ya umetumia element ya hip hop, rap, umeelewa vizuri, kutuma ujumbe kwa nani? Kwa jamii.
kwa jamii.
Kwa hiyo watu waelewe kwamba hip hop Ni culture. Umeelewa vizuri? Hata Oscar Oscar alivyosema kwamba nakuja kukomboa industry ya hip hop, umeelewa vizuri? Kidogo mimi nilipata confusion how, umeelewa vizuri, kivipi yani?
Yeah, how, yeah.
Umeelewa? So lazima watu waelewe kwamba hip hop ni utamaduni, na utamaduni ambao kazi yake ndo kama hivyo, kuelimisha jamii, hata biashara pia, kutoa way forward, hata biashara pia, ujasiriamali, umeelewa vizuri, ni kitu ambacho kinaingia kwenye culture ya hip hop, I mean, kwenye utamaduni wa hip hop, sio?
Toa way forward. Yeah, ni hip hop.
Umeelewa vizuri? So hivyo, so at the end of the day lazima tufahamu kwamba hip hop ni utamaduni na watu ambao wanauishi wanaipresent hip hop kupitia element zake ambazo ndo kama hizo. Wengine wamechagua kuwa marapa, umeelewa vizuri? Yeah, mimi nakuwa wengine wamechagua kuwa ma DJ.
Wengine wamechagua kuwa ma DJ.
Ma DJ pia ni wana hip hop.
Wengine kuwa grafiki
Wengine wanachora, wana present sanaa fulani kwa sababu
kwa ajili ya kufikisha ujumbe.
kuna story ambazo watu wanatell kupitia picture. Umeelewa vizuri? Yani wakichora picha fulani pale, ile picha inatuma ujumbe.
Yeah.
Umeelewa vizuri? So ile nayo ni hip hop.
Yeah.
Umeelewa vizuri? DJ pia, umeelewa, anaye anafanya hip hop.
Yeah. Black dancing pia
Break dances pia, wale wanaocheza, wanaofanyaje, nao pia wanafanya nini? Wanafanya hip hop. So lazima watu waelewe kwamba hip hop ni utamaduni mkubwa ambao una vitu vingi.
mkubwa sana ndani yake.
Umeelewa vizuri? Lakini rap ni sehemu tu ya nini? Ya ule utamaduni wa hip hop. Umeelewa vizuri? So ni hip hop ipo, umeelewa vizuri?
Yeah.
Bongo hip hop haijafa, umeelewa vizuri?
Na hata ikifa lazima itafanyaje?
Itazaliwa tena.
Itazaliwa tena, na kama haitozaliwa tena basi itafufuka.
Itafufuka. Of course umezungumza kitu kikubwa pale mwanzo.
Hip hop never die, my brother.
Umezungumza kitu kikubwa ni kwamba labda Oscar alikuwa anajaribu ku get your attention. Umeelewa vizuri?
Yeah, na amefanikiwa kwa upande huo, yeah.
Amefanikiwa kuipata na vitu kama hivyo, japokuwa yeye aliingia mwanzo mzuri, japokuwa yeye hajataka kuwa straight up, ameweka kitu ambacho ni controversial.
Mwanzo mzuri pia.
Umeelewa vizuri?
Unajua,
Kitu ambacho inawezekana vipi?
unajua,
Kila mtu ambaye alisikiliza ngoma aliwatagi BASATA. Sasa ile ilikuwa inampeleka juu.
yeah. Yeah, alafu unajua kitu kimoja ambacho nimekikumbuka, unajua Oscar aliwahi kuweza kuzungumza back in time kwamba unajua hapa Bongo ukifanya vitu ambavyo viko very serious watu hawakufuatilii, lakini ukifanya vitu ambavyo non serious watu wanakufuatilia. Nadhani akachagua upande wa kuja na hiyo side, japokuwa ni content nzuri, lakini namna tu ya uwasilishaji wa content, yeah.
Uwasilishaji amefeli kama alivyozungumza.
Lakini pengine aliona hiyo ndio yani, pengine Oscar amefanikiwa, yani amefanikiwa kuteka industry ya hip hop kuweza kumfanya yeye kuzungumza mpaka leo tuko hapa ni kwa sababu yake yeye, au vipi?
Anaona hiyo ni opportunity.
Ya kuwa amefanikiwa kutengeneza mwanga kwa bana, sasa hivi Oscar mimi ni msanii.
Tension.
Kwa hiyo mimi nadhani next project ya Oscar itamintroduce vizuri zaidi, na amezungumza kwamba atakuja na back to back. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mazingira watu wajue kwamba bana, Oscar Oscar nimeingia kwenye game, right? Watu wameshajua. Kaingia akazingua. Mzee akaliua, kazingua. Au vipi? Akija next time atakuja vizuri, trust me.
Yeah.
Yaani hiyo ni gia ambayo yeye yani ni unajua kwa namna industry yetu ilivyo inahitaji akili nyingi sana ili kuweza kutake mainstream, kuweza kutengeneza ile yani work of yani kuwa kwenye rotation, kuweza kuzungumzwa.
Yeah.
Inahitaji akili kubwa sana.
Na hapo of course alichokifanya Oscar ametupa somo kubwa ambalo labda tunaweza pia tukalizungumza kwamba moja kati ya biashara kubwa ambayo ipo sasa hivi Bongo ni attention.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ukiweza kugrab attention ya mashabiki wa Bongo, basi wewe jambo lako linafanyaje?
Na wewe naenda, yeah.
Limefanikiwa. Ni biashara ambayo inaonesha sasa hivi watu ambao hawana zile potential, hawana vipaji, umeelewa vizuri, lakini tu wameweza kugrab hizo attention za mashabiki. Akifanya kitu fulani kinaenda sana, lakini ukiangalia mbona mtu anafanya vitu ambavyo hana kipaji, lakini tu kwa sababu ameweza kutengeneza hiyo biashara ya attention, basi industry inafanyaje?
Unawapeleka mjini.
Inamlipa kwa ukubwa zaidi. Lakini ukiangalia ile real potential, real talent akona hana kabisa, umeelewa vizuri. Lakini kitu ambacho kinambeba yeye ni kwa sababu tu akileta jambo lake pale, basi attention inakuwa ni kubwa.
Ana ile inaondoka.
So Oscar pia Ametufundisha kwamba kuna new business in town ambayo inaitwa attention, na yeye akaona namna nzuri ya kupenetrate ni kutengeneza hiyo attention. Umeelewa vizuri?
Japokuwa hii sio mara ya kwanza Oscar kusikika kwenye ngoma. Unajua kuna ile ngoma ya hii Popo.
Yeah, did you?
Inaitwaje hii ngoma? Yeah, ambao recently, lakini pia Wakazi jumping, Rapture jumping, Frida Man jumping, remix ile.
Of course inaitwa nini? Nimesahau kidogo jina lake.
Popo, nadhani Popo, something like that.
Inaitwa Popo.
Popo, yeah, something like that.
Popo. Okay.
Yeah. Oscar pia ana version yake. Watu hawakumzingatia kule.
Yeah.
Kwa sababu kule hakuenda negative sana. Sasa hivi amekuja kwenye upande huu watu wamemzingatia. Sijui umeelewa. Kwa hiyo aliona ile upepo wa mbona nimepita kwa JD huko watu hawajanizingatia.
Yeah.
Leo ngoja nijaribu upande huu. Upande huu ameondoka watu 100,000 sasa hivi plus, na hajawahi kuwa msanii.
Yeah, watu ni wengi.
Yani for the first time, yani ndo ni debut single yake kama official.
Yeah, ameichukua tu ile fame. Ngoma yake ya kwanza.
Amechukua fame 100,000 streaming. Congratulations kwake kwa hilo.
Yeah, of course kwa wale wamefaulu ile next time anapojaribu kuipresent the hip hop. Sometimes sio lazima uimbe. Umeona anachokifanya Mrisho Mpoto. Umeelewa vizuri eh? Sio lazima uimbe, lakini jaribu kuchakata lugha yako ambayo unaizungumzia.
Sio kwamba Oscar afanye kama Mrisho Mpoto.
Sina maana ile.
Hapana.
Sina maana afanye kama Mrisho Mpoto. Sio, umeelewa vizuri? Nilikuwa nazungumzia anaweza akaja na kitu akachakata, lakini hata ile ile kuimba kwake ajaribu kuyachakata maneno. Umeelewa vizuri?
Afanye mazoezi.
Hip hop ina lugha fulani apart from mazoezi.
Yeah.
Yaani hip hop ina lugha yake. Culture ya hip hop ina lugha yake fulani hivi ambayo haiko wazi. Umeelewa vizuri? Sometimes lazima umfikirishe mtu. Umeelewa? Hivi hapa alizungumzia nini? Umeelewa vizuri? Kuna watu kama wakina Nikki Mbishi ambao wanatengeneza maneno. Umeelewa vizuri? Yaani anaweza akalitumia neno alafu ukawaza, yani ukawaza kwa nini jamaa inakufikirisha kidogo.
Lazima ufikirie ndo uelewe. Yaani ni kitu unaishi nacho miaka na miaka.
Unaisikiliza mara mbili, mara tatu, mara nne, unaweza ukagundua kwamba bana, kumbe Niki hapa alizungumzia kitu fulani. Sio, umeelewa vizuri?
Muda umeshaenda.
Yes, that is culture ya hip hop inataka lugha kama hizo zitumike kule kwenye rap ambayo watu wanaifanya. But it is what it is. Amefaulu jamaa.
Yeah, lakini pia moja kati ya kitu kingine pia, yes.
To time, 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 time.
Yes, moja kati ya kitu pia ambacho nilikuwa nataka kumalizia ni kwamba hip hop, hip hop, hip hop ipo na itaendelea kuwepo na haitokuacha kuwepo, au sio?
Yeah.
Cha msingi tu ni rappers waendelee tu kufanya kile ambacho ni bora zaidi. Ambao rappers ambao wamekuwa wazembe kwenye uandishi wafanye improvement.
Yeah.
Kwa sababu mtaa ndo unataka hivyo, watu wanataka kupata maneno, watu wanataka kupata way forward, watu wanataka kuzungumziwa, watu wanataka kuona yale maisha ya mtaani kweli wanasikiza kama zamani.
Yeah. For sure. Yeah, man.
Yaani unajua sasa hivi ukiambia utaje rappers wakali ambao wanafanya vizuri sasa hivi unapata kigugumizi, lakini ukiambiwa A-list ya back in time, A-list inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni muda pia wa rappers wetu hawa ku take time kufanya utafiti, kuona namna gani ya kufanya ili yani thamani yetu irudi.
Inakuwa ni rahisi. Knowledge yani.
Unajua East Africa, zamani hip hop Tanzania ndio tulikuwa tuna read hip hop, ndio ilikuwa ndio muziki Tanzania tuna rap tunaaminika sasa ni wakali sana.
Yeah. Rap. Yeah.
Kenya wanafahamika kama ni wakali sana kwenye kuimba, lakini sasa hivi eti Bongo watu wanaonekana wenyewe ni wakali sana kwenye kuimba, afu Kenya imegeuka kwamba ni wakali sana kwenye hip hop, kitu ambacho sicho.
Kwenye magenge yale.
Tanzania ni hip hop brother.
Khaligraph Jones wanao represent, kuna mtu kama Kalamoto na wengine.
Kiumbe. All good man.
Bwana, big shout out, big shout out. Tuambie kwenye comment hapo umeonaje issue ya Oscar Oscar. Unaweza ukatuambia pia, au sio bana? Yes, it is what it is. Mpaka next time, mimi naitwa Allen Sniper.
Peace with Vine man, kama kawa kama dawa, always tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuspeed knowledge kwenda kwako, au sio?
Yeah. Yeah.
Endelea kutufuatilia sisi hapa kwa sababu tuna vitu vingi zaidi kila siku vya kukupa.
Yeah, man.
Big time. Peace.
Yeah, man.